Hello and welcome back. Karibu tena. Let me level up your English vocabulary in 60 seconds. Nahitaji kuimarisha misamiati yako ya Kiingereza kwa sekunde 60 tu. One of the biggest challenges many of us face is having too few verbs. Moja kati ya changamoto kubwa ambayo wengi tunakutana nayo basi ni kuwa na misamiati au vitenzi vichache. Yani unahitaji kuongea kitu fulani lakini haujui hichi kitu kwa Kiingereza kinaitwaje ama kinatamkwaje. Our first verb is achieve. Achieve, tamka achieve. Achieve ni kufanikiwa au kufikia lengo fulani. Tunakwambia umeachieve. So achieve ikiwa kwenye wakati uliopita inakuwa ni achieved. Achieved, to successfully reach a goal. Kwa mfano mimi nasema she achieved her goal of learning English. Alifanikiwa lengo lake la kujifunza Kiingereza. Ama naweza nikakwambia pia wewe, work hard and you will achieve your dreams. Fanya kazi kwa bidii na utafikia ndoto zako. Achieve, achieved.
Before you achieve, you must believe.
Next on our list ni decide. Decide ni kuamua, to make a choice. Decide ikiwa kwenye wakati uliopita inakuwa ni decided. Decided. Kwa mfano mimi nasema I decided to start learning English. Niliamua kuanza kujifunza Kiingereza. Ama naweza nikakwambia it is time to decide what you really want. Ni muda sasa inabidi uamue kile unachokihitaji.
I'll decide what I want to do.
Kitendo kingine ni avoid. Avoid ni kuepuka. Avoid ikiwa kwenye wakati uliopita inakuwa avoided. Avoided. Sasa avoid ni kuepuka, to stay away from something or to prevent something, kuepuka. Mfano nakwambia avoid negative people if you want peace. Epuka watu wenye mawazo hasi kama unahitaji amani. Avoid, avoid, avoided.
And the best way I know to avoid a fight is to show up with a howitzer.
Up next tuna neno try. Try ni kujaribu. Try ikiwa kwenye wakati uliopita inakuwa ni tried. Nilijaribu. Kwa mfano mimi nakwambia don't give up, try again. Usikate tamaa, jaribu tena. Try, tried. Make an effort.
So, who wants to try these earrings?
And last on our list tuna neno improve. Improve ni kuimarisha au kuboresha. Improve ikiwa kwenye wakati uliopita inakuwa improved. Niliimarisha, I improved. To make something better, kukifanya kitu kiwe bora zaidi. Tunasema ni umeimprove, si ndio? Kwa mfano mimi nakwambia I want to improve.